Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mama Zari the Boss Lady amekuja kukikomenti kwa mama Dangote.
Yep. Okay.
Baada ya kuposti video ya mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni mjukuu wa mama Dangote, Latifa ambaye ni mama Dangote akaja kumposti alafu na kusema kwamba jana ndiyo mikogo yote ile ya kwenda saluni ili uje unikomoe mimi kwa sababu sina nywele.
Latifa.
Du, mwaka huu mbona nitakoma walai.
Nitajuta.
Ya, nadhani tumewaletea hapo story tofauti tofauti ambazo comment za watu wamesema nini na nini na vitu kama vile.
Ya, wamesema nini kweli.
So Zari the Boss Lady bwana akaona wacha naye apite pite huku kidogo aje afanye kitu.
Mm. Mm.
Ajibu bwana comment, atoe neno lolote kwa bibi mtoto, kwa sababu tunaona kabisa kwamba bibi mtoto anamposti sana mtoto, au sio?
Atoe neno. Mm. Ya, kweli.
Naona mambo yanazidi kuwa ya moto.
Yazidi kuwa ya moto. Hivi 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 Zari bado si alimwanfollow nani?
Mapambano yanazidi kuwa ya moto. Sasa hivi nadhani wako vizuri.
Watakuwa yani watakuwa
Hebu acha tuangalie hapa.
kwa Zari mimi nilipita hamna, labda kwa Mama Dangote.
Kwa Zari
Zari yani kibongo wale ambao amewafollow ambao Mama Dangote hayumo ya.
Mama Dangote hayumo. Okay, wacha tuangalie hapa kwa Mama Dangote.
Mm. Mama Dangote, labda Mama Dangote pia anaweza kawa yeye bado amemfollow naye pia hamna.
Hapana.
Kwa wote kwa Zari baada ya kumtumia picha, si alimwambia nimeposti sasa njoo uone.
Kwa maana yake hapa wanachekeana kizungu wote. Anapita tu anaangalia.
Amepita kaangalia, akapita kwa Mama Dangote kafanya nini. Kwa bado wamezindia.
Lakini wote bado wamezindiana.
Kwa maana yake Zari huwa huna anapita katika kwenye page ya Diamond.
Pote anapita.
Anapita anaangalia Diamond kafanya ile kaposti nini, anafungua anaangalia.
Pote anapita. Mbona hata Diamond mbona hata Diamond aliunfollowiwa, lakini sasa hivi unaona anapata accessibility ya kwenda kule ku comment nini.
Yeah.
Kwa mambo yako vizuri.
Kwa unaruhusiwa unaenda mwenyewe kucomment fresh, lakini hajakufollow wala nini.
Haja kufollow na nini baadaye.
Hayo mengine tunaweka pembeni. Tunaamua kuishi maisha mengine tofauti na ya mitandao ya kufollow kina Esma na Binasi na Nandi.
So hata wakina nani? Esma na mume wake walijiunfollow. Billnass na Nandi. Kwa hiyo ili mradi waishi maisha fulani hivi, ni system ya maisha ambayo mimi naona iko vizuri.
Kwa ni system kabisa. Tezo ongwana siku hizi ukiona mtu kama umemwanfollow mpenzi wako, story inakuwa ni kubwa sana.
Hata Mama Dangote na Uncle Shamte sijui wamejiunfollow. Si kuna hicho kipindi pia ilitokea na Uncle Shamte.
Mama Dangote sina kumbukumbu vizuri.
Wacha tuangalie hapa hivi. Yaani ni system tu ya maisha ambayo ipo. Ni system ya maisha ambayo ipo na ni nzuri. Uncle Shamte hawa naona walijirudia.
Labda kuna watu wengine. Kwa watu useme tu ndio hivi, sisi wa Tanzania tulio wengi tumeshakariri ya kwamba mtu mapenzi ukionyesha mtandaoni ndio mtakuwa mnapendana, lakini kuna maisha nje ya mtandao.
Hapana.
Kuna mtu anaweza
Kwa kama Zari the Boss Lady Mama Dangote hawajafoliana, lakini so wako vizuri.
hajafoliana. Kiswahili bana hicho.
Siku kwamba mimi nimemfollow. Maana yake kama tumejifollow tunasema hatujafoliana.
Hicho sio Kiswahili ndugu yangu.
Sasa hapa naona Zari the Boss Lady akaja akaandika kwamba huyo ndo kiboko yako.
Huyo ndo mwisho.
Wengine wote ni fake.
Yaani huyo ndo mwisho.
Wengine wote fake.
Au wengine wote sio G.
Huyu ndo kiboko.
Ndo kiboko yako.
Maana yake huyu ndo wa kwako Mama Dangote.
Kama alivyo Diamond alivyomwambia Zari, wewe ndo kiboko yao. Na yeye Mama Dangote, Zari ndo na Tiffah ndo kiboko yake. Zari huyo anakuja kutoa, ametoa neno lake bana. Kwa amepita yeye kwa sababu unajua kiboko yako.
Anasema huyo ndo kiboko?
Yeye ndo kamtumia video. Yeye ndo kamtumia mama hiyo.
Amna, hii video hajatumiwa.
Atakuwa amechukua.
Hii video Mama Dangote akachukua. Sasa ni posta kwanza Zari kule.
Akaposti, inaweza kuwa akatumiwa. Yaani Zari labda ameposti na alikuwa ameshamtumia mama hizo picha za mwanao, alikuwa ameenda kusuka.
Anaposti na kumtumia Mama Dangote.
Unajua jana ndo aliyetusanua jana kwamba huo mwendo wa kwenda saluni, unaona?
Anaenda saluni.
Kwa maana alikuwa ameshaambiwa tunataka kwenda saluni, unaona? Yaani ya na hela unaenda kutuma.
Inawezekana pia alituma na hela. Inawezekana kwa sababu Mama Dangote anajua data zote.
Sema sasa kwa nini? Kwa sababu jana alikuwa anatembea, huo ndo mwendo wa kwenda saluni.
Kwa nini jana alisema kwamba alijuaje kwamba Tiffah yuko anajiandaa kwenda saluni?
Ya, anaenda kwenda saluni, alafu leo
Alafu leo anaonekana kweli kasuka.
kasuka, alafu anakuja anamwambia kwamba hivi kumbe jana ulikuwa na ule mwendo ulikuwa unatembea, ulikuwa unaenda saluni, uje kunilingishie, uje unilingishie.
Kwenda saluni ndio kwenda kuweka unywele wa hivi.
Kwa maana yake yeye alikuwa anajua na uendo aliongea, akamwambia leo tunaenda, alimuza weekend wapi mjukuu wangu leo? Akamwambia tunaenda saluni, saluni, sawa, unaenda kunyoa, unaenda kusuka. Unaenda kusuka, ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hii hapo hiyo pesa
Basi hapa Burungutu milioni. Kusuka tu unakuta anatumia milioni.
amna mtoto amna, anaweza kutumia hata 5,000.
Au hata mbili.
Si bado mtoto mdogo jamani, 20,000, 40,000, laki. Si bado katoto kadogo. Sasa kianza kama matumizi ya kusuka watakazisha vibaya. Mimi kipindi niko mdogo.
Yani Yaani Diamond sasa anatuma 5,000 ya kunini?
Ya kusuka. Anaweza kutuma hata 5,000. Kawaida kabisa. Unajua Diamond ni mchumi. Alafu watu hawajuagi Diamond ni mchumi. Diamond ni mchumi sana. Alafu unajua pesa zile zinaenda kwa hesabu. Unapotoa hela pesa, Don Fumbo anasema, ya nini?
Nasikia Don Fumbo aga toe hiyo hela ovyo ovyo.
Umemwajiri. Atoe ovyo ovyo. Mshikaji jamaa yuko serious. Kamwajiri kwa sababu alijua kwamba nitakiwa nipate mtu ambaye anaweza kunicontrol mimi kwa matumizi ya pesa. Niwe na mtu ambaye nikiomba hela inatoka kwa hesabu kamili kwamba tunaenda kufanya, tunafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hata huenda hata zile pesa ambazo Diamond aliwapa juzi mashabiki zake, jana mashabiki zake, alikuwa ameshajadili na Don Fumbo, kwa tunafanyaje hapa ndugu yangu, tunafanyaje? Tuwape hela kiasi fulani. Ema akapiga hesabu yeye kama mhasibu akasema hii inakuja sawa fresh, ngoja tutoe. Akatoa 5 5. Kwa hiyo hela zinaenda kwa hesabu.
Kwa sababu zikikatika maana yake ndio utakuwa ni uzembe wake.
Ya, kwa nini wewe kama mhasibu hela uliruhusuje mimi nitoe hela ovyo ovyo? Ndio maana kuwa na mhasibu, yani kuwa na mhasibu akusaidie kwa sababu wewe hela umeshindwa kuicontrol, kuitumia, kuibalance.
Okay.
Kama mtu ana shida na hela, una shida na hela, mtu unatoa milioni 5 unampa. Una shida na hela, unatoa. Matajiri wote wako vile. Wanakuwa na mtu ambaye kidogo anakuwa anaweza akamanage zile hela zako ulizonazo. Walio wengi.
Okay.
Kwa Tiffah bana kutumiwa milioni 5, milioni 2 kwa ajili ya kusuka, wa uongo.
Uongo.
Wanakuwa nakadekeza. Sasa kama kata, unajua kanaweza kakakua hata kama pesa ipo. Kama mimi kwa bado mdogo anapewa mamake.
Ah, sasa apewi yeye.
Lakini sasa anaambia babako kutumia hapa pesa hizi hapa zote hizi.
Ukasuke.
Ukasuke. Sasa anasema kama zamani nilikuwa natumia pesa nyingi hivi, alafu sasa nimekuwa mnanipa hela zaidi, mimi sitaki. Unakapa 50,000 akasuka, anakataa kwa sababu utotoni kalikuwa kanapewa hela mingi sana. Umeona? Kwa ndo hivyo.
Sasa hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba boss lady mwenye roho yake ya kibosi bosi.
Boss lady, Zari the boss.
Yaani Zari akiona hizi comment anasema ni burudani.
Anafurahia sana. Wote lazima hata kama ni wewe ndugu yangu lazima ujisikie burudani. Kuna watu unajua unapokuja comment kwa Mama Dangote afu kuna skendo kama hizi za kina HAMISA si ni nini mara kwa umejaa. Kwa alitegemea yeye moja kwa moja miss nani reply ambayo ataanza kukutana nazo zitakuwa ni hizo hizo, au unajipendekeza kwa hiyo ndio ukoo unakupenda wewe ndio, lakini unakuja unafungua tu post ya kwanza inakufariji. Boss lady si nini, mwanamke mwenye roho ya kipekee, roho ya kibosi bosi, lazima ujisikie burudani. Lakini angekutana na kwa hiyo wewe ndio unapendwa sana eti angejishtukia sema da, kwa hiyo mimi kuja comment huku nimeamua nimezoea vizaazaa.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari Boss Lady kumekucha. Kwa sababu kwamba love Mama T jamani, rudi Madale, jiji limepoa mno mami.
Atakuja siku akipata time.
Kwa sababu kwamba nakupenda roho yangu Mama Zari mwenyewe.
Mama Zari?
Mwenyewe. Ina maana kwamba roho yangu Mama Zari mwenyewe.
Ndio ile kama mmoja alisema kwamba nakupenda sana, akasema unashindwa kuwapenda wazazi wako, si nini nini. Akasema watu kwa maana tuseme wasema mashabiki wa watu. Mtu anasema anaelezea kwamba mimi nampenda sana Zari hivi na hivyo.
Hatari sana.
Mtu anakuja anakuambia wewe unashindwa kuwapenda wazazi wako, unampenda. Wale wazazi wapo, ninawapenda wenyewe. Yani kumpenda mzazi ni yani uwezo, hakuna kitu ambacho kitakuja kubadilisha kama mimi simpendi mzazi, utakuwa ni uongo. Ila sasa kuna mtu mwingine ambaye anatokea tu katika maisha yako, unaamua inatokea kumkubali. You know, mkubali mtu anakuambia wewe unampenda Zari, unashindwa kuwapenda wazazi wako.
Mwingine anasema kwamba kiboko kabisa, nyosha kama ndege ya Urusi. Kwa sababu kwamba yani ufanye umlete kwa bibi yake ili utukomoe mwaya. Kuna sasa kwamba nakupenda sana malkia wa nguvu.
That is the boss lady.
Zari Boss Lady. Sasa kwamba Mama T rudi bwana wa mlea watoto pamoja, wewe pamoja na Diamond.
Pepeo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.